Hey guys, how are you doing? I hope you're doing okay. So leo tunaanza hapa kwa Mark. Tunaona bado anawatch ile video ya Jaden. So Jaden anasema after mzae na madhe kugenya, nikaamua kuingia dance. Mnajua dance haiwezi ni heartbreak. So kila mtu ako hapo anawatch. Then Amani ako hapo ametulia. So Jojo pia yeye anajisumbua. Then kidogo kidogo Amani akapigiwa simu. Si akaulizwa ni nani anakupigia simu. Akasema ni client fulani wananisumbua juu wanataka niwapige picha but budget yao haiko sawa. Akasema aenda akareceive call yake huko bedroom, si akaji excuse. Tukuje kwa bedroom ndo Amani amefika. Kumbukeni ni Naomi anampigia simu juu ya ile do. So akachukua hiyo call akamwambia hi. So Naomi akamwambia, "Are you trying my patience?" Then hapo sasa Amani akamwambia, "Come on. Ni venye sijamalizia, aki give me hadi tomorrow tu." Then hapo Naomi akamwambia, "Wewe usinichezee wewe, hata usinijaribu, like nitakuonyesha tu venye nadealingi na watu kama wewe. You're really playing games with me." Then Naomi akatoka aje na akahang up hiyo simu. Then hapo Amani anashinda akisema hello, si akaamua kumpigia tena. Then Naomi akamwambia, "Kwa nini unanipigia wewe?" Then Amani akamwambia, "Come on Naomi, nakwambia tu ukweli, I'm begging you. Niko on my knees. Shosh anamalizia details fulani alafu nitakutumia by kesho." Then Naomi akamwambia, "Ni sawa basi, by 1 p.m. Ikipita hapo utajua mimi ni nani wewe." So si hapo Amani akamwambia ni sawa. Then after hiyo call tunarudi huku chini. Ndo sasa Mark anasema huyu si Jaden. Then yeye akauliza kwani ni nini ile mapenia, after all si nilifikiria alikuwa abroad ama. Then Babu J akamwambia what if umpigie simu usikize anaendelea aje. Si Mark akaamua kumpigia simu akapata ni mteja. Then hapo sasa Mark akasema itabidi niamke kesho asubuhi niende nikamtembelee nijue ni nini inaendelea. Then Babu J akamwambia ni sawa, but in case you need any support nitaenda tu na wewe. Si Mark akamwambia it's okay. So si hapo watu wameshangaa tu kwani ni nini inaendelea. Jojo pia yeye hapo ako na maswali mingi. Anyway, tukuja hapa watu washalala sasa. Na Amani ako hapo anajiambia I hope kesho iende vizuri. Siwezi imagine kuexposiwa na Naomi. Jojo naye ako hapo anafikiria ile video ya Jaden akisema venye aliachwa na mpoa wake na wazazi wakapass, akaamua kuingia kwa dance kwa sababu dance haiwezi mheartbreak. So ako hapo kwa kitanda but kila mtu ako na mawazo yake. Anyway, tukuja hapa kwa Val na mama yake. Wako hapo wanaongea. Then Sharon akamwambia Val, hizo simu zako zimenisumbua. I mean, umenipatia stress sana hata sijapata usingizi. Unajua siku hizi nalala around 3 a.m. ama hata 4 a.m. kwa sababu ya stress za babako. Then hapo Val akamwambia, well, you don't have to have any more stress kwa sababu dada ameamua kuishia. Then hapo sasa Sharon akamuuliza, haujoke na mimi? Val akamwambia, of course mimi si joke na wewe. Ameamua kukupatia space yako. Then hapo sasa Sharon akasema ai, kwani ameenda wapi? So Val akamwambia well, ameenda ushago. So si hapo Sharon akamwambia hiyo ni PR tu. Then Val akamwambia hebu ona, akamwonyesha venye alichukua Duncan mpaka stage ya Western, akapanda gari na pia gari ikaondoka. Then hapo Sharon akasema ai, hapana, mimi siamini, hii inakaa PR tu, na kama tumeachana for real, mbona akaamua kwenda? Kama ni sincere, mimi nataka tu divorce kwake. Si Val akamwambia hey ma'am, sikuelewi sasa. Sharon akasema the only thing nataka from Duncan ni divorce. So si Val akamwambia ma'am, hiyo nayo mimi imenishinda, ameamua tu kukupatia space yako. And after all this, kama kila kitu haitakuwa sorted, itabidi tu mdivorce. Sharon akasema for real? Val akamwambia eh. So si hapo Sharon akauliza Val, na sasa wewe unaonaje story na divorce? Val akamwambia ma'am, mi hainihusu, ni story kati yenu. Then Sharon akamwambia Val, najua utakuwa affected, so pia wewe decision yako ina matter. Then hapo sasa Val akamwambia ma'am, si nilikwambia najali happiness yako tu. So si hapo Sharon akamwambia thanks Val kwa kuni understand, I hope hautani blame. Then Val akamwambia of course not. So tutoke hapo kidogo sasa turudi kwa nyumba ya Mark, ndo anakula breakfast and Neema is not taking her breakfast. Then hapo Babu J akamwambia ni nini mbaya? Neema akasema ye hana appetite, then akataka kuji-excuse. Then Babu J akamwambia hebu ngoja kidogo. Okay, unajua vitu yenye imefanyika ishafanyika na ni mipango ya Mungu. Ye Babu J anamaanisha hiyo pregnancy. Then akamwambia kina Mark, and as you know mimi I'm very happy for you. Hata venye nilikuwa nishawaambia baraka zangu zote mko nazo, but kuna kitu moja mmesahau. So si kina Mark akaangaliana, Babu J akasema ya mmesahau kitu moja. So akamwambia Babu J, hebu tukumbushe. Babu J akasema inaanza na W. Then hapo sasa si Mark akamwambia ni nini hiyo? Babu J akasema wedding. Then Mark akamwambia oh, ah, ndio nimekumbuka sasa. Babu J akamwambia actually nilikuwa nafikiria that mtafanya wedding before Neema akue pregnant, but since ni mipango ya Mungu naona mfanye haraka before tumbo ianze kuonekana. Then Mark akasema yeye hana shida, wataifanya tu. Then hapo sasa Neema anakaa kusita sita. Babu J akamwambia kwani kuna issue yote inayo prevent kufanya wedding Neema? Si Neema akasema hapana, ni venye tu una feel kuwa overwhelmed na naona hata kama tungefocus na story ya Jaden kwanza ndo tushughulikie mambo.
Na wedding baadaye. So si Babu J akamwambia ni sawa basi if that is what you want. But si hata nyinyi mnajua Neema anasumbuka na story ya Molly na Mark. Anyway, so after Neema amesema hiyo yote akaji excuse akaenda upstairs. Then Mark na Babu J wakabaki tu hapo wamenyamaza. Tutoke hapo tukuje kwa nyumba ya Sharon, ndo amefika nyumbani wamekuja na Val. So Sharon akafika akaketi na akasema home sweet home. So venye ameketi Val akakuja akaketi kando yake. Then Sharon yeye ako very happy. Then Val akamuuliza so tutengeneze breakfast saa hii ama baadaye? Sharon akasema yeye anataka baadaye kwa sababu saa hii anataka kulala sana aripe ile usingizi amepoteza. Then Val akamwambia ni sawa basi. So akiendelea kuketi, Val akapigiwa simu na rafiki yake. So akamwambia hey madam, naona leo umeamua kunikumbuka. Na akamwambia naendelea poa na wewe. Alafu sasa wakaanza kuongea mambo zao. Then kidogo ni kama huyo rafiki yake akamuuliza about Jaden. Then Val akamwambia ah, wewe na uko nyuma aje? I mean si Jaden alienda abroad ama kuna venye? Si ni kama huyu dem akamwambia Jaden ako Kenya na ameonekana mahali fulani. Si hapo Val akamwambia ai Jaden, hebu tuma hiyo video unaongelelea. So after hiyo call Sharon akauliza Val ni nini mbaya. Val akasema beshte yangu ameniambia that Jaden ameonekana mahali amelewa vibaya. Then kidogo video ikaingia, so akamwambia Sharon hebu kuja tuangalie. So wakaangalia hiyo video na Jaden amelewa vibaya sana, anakunywa pombe mpaka anaanguka chini. So Sharon anauliza kwani huyu ni Jaden anakunywa hadi anaanguka chini? Val akasema hata mimi hata nashangaa. Then sasa Sharon akasema kwani ni nini ilimfanyikia ama alirogwa? Then Val akasema hata yeye haelewi. Tutoke hapo turudi kwa nyumba ya Mark sasa. Ndo bado kina Mark na Babu J wako hapo wametulia. Then Mark anaangalia simu yake. Jojo naye akaamka akakuja akaulizia Amani kwa sababu aliamka hakupata Amani. Then Mark akasema oh, aliamka mapema sana, alisema ako na gig, that's why alitoka. So si hapo Jojo akamwambia ni sawa. So Jojo akitaka kurudi upstairs, Mark akapata ile video ya Jaden Val alimtumanishia. So Mark kuangalia akasema what? Sasa ikabidi Jojo arudi akiulizia ni nini. Si Jojo akaona akasema jeez. Then hapo sasa akapatia pia Babu J. So si wakaangalia wote. Then kidogo kidogo simu ya Mark ikaita, as in Val anampigia. Then Val akamuuliza umepata hiyo video nimekutumia? Then Mark akamwambia yeah, nimepata ndo nimeona saa hii. So si hapo Val akasema eh, yani hata siamini huyo ni Jaden. Then hapo sasa Mark akamwambia yeah, hata mimi nashangaa kwani nani alikutumia hiyo clip? Val akasema ni rafiki yangu alinitumanishia, lakini si huku ni Kenya ama? Mark akamwambia yeye hata sisi tulirealize jana from clips zenye zinatembea social media akidance. So si hapo Val akasema haya Jaden dancer. Then Mark akasema yeah, this even makes it more strange. Then Val akasema hata mimi nashangaa sana. So Mark akamwambia actually nilikuwa namalizia breakfast yangu ndio niende nikamtafute. Si Val akamwambia ni sawa basi wewe enda ukamtafute. After hiyo call Sharon akamwambia Val hapa hakuna kitu ingine, imagine Val huyu ni kama alirogwa. Anyway, tukuje kwa Karen ako na huyu jamaa. Mnakumbuka ule jamaa aliendanga kutafuta Naomi akapata Karen akamconfuse na Naomi. Yeah, wako pamoja. So huyu jamaa anamwambia actually we ni mtu mkind sana, si venye Vini alikudescribe. Vini ndio mwenye ako jela. So si hapo Karen akamwambia kwani Vini alinidescribe aje? Then huyu jamaa akamwambia well, alikudescribe kama mtu nyoka hivi. Then Karen akamwambia ah, usijali, I think tulipatana tu nikiwa pabaya sana. So huyu jamaa akamwambia ah, ni sawa tunaelewa Naomi. Kumbukeni huyu jamaa anafikiria Karen ni Naomi. So hapo sasa huyu jamaa akaulizia what of the payment. Si Karen akamwambia well, for today haitawezekana. Huyu jamaa akamwambia hii nayo Naomi, sasa umeamua kuendelea kupush push. Unajua utaingia kwa shida wewe. Vini atakuharibia huko ndani. So Karen akamwambia come on please, nielewe tu. Tutoke hapo tukuje kwa Babu J na Mark. Wanatembea wakitafuta Jaden, then wakapatana na kaboy fulani, si wakamuuliza. Then huyu boy kumbe alikuwa anajua penye Jaden ako. So si kina Mark wakamrequest wawachukue huko. Then huyu boy akakubali. So akawa direct, then akawafikisha some point akawapointia penye kina Jaden wako. So kina Mark wakitaka kwenda wakanotice bado kina Jaden wana dance, hakuna venye wangeenda kuharibu hiyo dance yao. So wakaamua kusimama kidogo. Kina Jaden na wao hata wana dance hawaja notice mtu hadi Mark akaamua tu kuelekea huko. Anyway, turudi kwa Karen anauliza huu jamaa na sasa nisipolipa kwani nini itafanyika? Then huu jamaa akamwambia well, ata spill everything. Si Karen akamwambia kwani ata spill nini hiyo? Unanishtua sasa. Then huu jamaa akamwambia unajua we Naomi ulitumanga Vini aende akaue Mark na sio Isaac venye ulinini venye ulimwambia aseme huko kwa jela. Then hapo sasa Karen ashajua ukweli. Anyway, turudi sasa kwa kina Jaden, ndo anamalizia dance yao na wakasalimiana tu wakipatiana ma goodbye zao kama kawaida tu. Then Jaden akamwambia tupatane kesho. So Jaden naye akarudi na huku nyuma kwa mti akachukua drink yake, then kidogo kidogo akaitwa na Mark. So si akawaangalia akasema, "Oh, Uncle Mark, babu." Si akawasalimia akawaambia, "Mnaendelea aje? Watu wangu wako aje huko? Kina Ian, kina Val, mm? Kina ule mpoa wangu wanaendelea aje?" Then hapo sasa Mark akamwambia Jojo, I mean kila mtu anaendelea vizuri. Then hapo sasa Jaden akasema, hivyo sasa ndo inafaa. Alafu sasa Babu J akamwambia, "Kijana wangu, tumekuja hapa because we are worried about you. I mean, hatujai kuona ukiwa hivi." Then Jaden akamwambia, "Why are you worried? I mean, hamuoni kama mimi niko fiti sana?" So si Mark akamwambia, "Lakini hatujai kuona ukiwa hivi, hadi unakunywa pombe. Clearly tu there is something wrong." So Babu J akasupport Mark na yeye Jaden ana claim tu yeye bado ako sawa. So si hapo Mark akamwambia, "I mean, si ulikuwa unafaa kuwa abroad?" Then hapo Jaden akamwambia, "Ah, achana na mambo na abroad. Huoni venye mimi kijana wenu niko sawa sana. Mm? Niko ma high rate, ma top shotter, unaona?" Mark akachukua simu yake then akamwonyesha ile clip alitumanishiwa, akamuuliza, "Jaden, ulifikaje hapa?" Then hapo sasa Jaden akamwambia, "Ah, nyi nanyi mnachachisha. I mean, Uncle Mark unaniangusha. Unataka kusema enzi zenu hamkuwa mnajifeel, mnajienjoy this way?" Then Mark akamwambia, "Lakini wewe Jaden haukuwa unakunywa pombe." So Jaden akamwambia, "Ah, nyi msijali. Mnaona venye kijana wenu ako fit na msichachisha. I mean, time inaenda na anafaa kwenda kutafuta kazi, makichele hivi, unaona?" Then hapo sasa Mark akamwambia ni sawa basi. So si akawapatia goodbye akamwambia, babu, Uncle Mark. So hata before aondoke Mark akamwambia, "Hebu ngoja kwanza. Sasa una stay wapi?" Si Jaden akamwambia, "Well, mimi venye mmenitrace tu mtanipata mahuku mahapa kule." So si Mark akamwambia ni sawa basi. Then Jaden naye akamwambia tu round two. So after Jaden ameenda si kina Babu J na Mark wamebaki tu wakishangaa. Tutoke hapo tukuje kwa Jojo mwenye ametulia kwa bedroom yao na kwa hapo anakaa kwa na mawazo, then akapata text. Guess text inatoka wapi? Kwa Molly. Eh, sijui mimi ni Molly and I want to tell you that I'm in love with Mark. So Jojo ame receive the same text as Neema. So wote wanasoma kwa pamoja. So the same text ndo inasema hivi that mimi ni Molly, I'm in love with Mark and nobody can separate us. I don't even care that you're pregnant. You made a very big mistake kwa kukuja kati yetu kwa sababu nobody can take away Mark from me. And by the way, I can't stop reminiscing about the intimate moments zenye tulikuwa nayo. Plus his touch is very magical. So si wamemaliza kusoma hiyo text, then Jojo akatoka upstairs mbio akakuja penye mamake ako. Akauliza mamake kama Molly na Mark wako na affair. So si hapo Neema akamwambia, "What do you mean?" Jojo akamwambia, "Hebu angalia text." Neema akasema, "Pia mimi nimepata the same text." So si wako hapo anashangaa. Then Jojo akamuuliza, "Did you know anything about this?" Si Neema akanyamaza. So wakiwa hapo wamesimama wanajiuliza maswali, kina Mark akafika. Then Mark yeye bila hata kujua akakuja tu kusema, "Oh, tumepata Jaden, but unfortunately sio the same Jaden." But sasa as ana explain, Neema na Jojo wamejaa wanamwangalia vibaya. Si akauliza, "Kwani what is going on, ni nini mbaya?" Then Jojo akamuuliza, "Are you cheating on my mom with Molly?" Then hapo Mark akamwambia, "What?" So si hapo Jojo akamwonyesha hiyo message akamwambia, "How can you explain this?" Si Mark akaangalia. Pia Babu J ako hapo ameshangaa. Then akachukua simu ya Jojo akaangalia hiyo message pia yeye. Tukuje sasa kwa Naomi, kumbe Naomi ndo alituma hizo text na ni yeye ndo anasema hapo eti, "Oh, a text is enough to ruin these idiots and now that nimewasha moto kwa nyumba ya Mark, acha nikae hapa ningoje mamita zangu." So venye amemaliza hiyo statement, tunarudi tena kwa nyumba ya Mark. Babu J ako hapo anamwambia Mark, "Kumbe all this time umekuwa ukitudanganya tu." Mark akamwambia, "Come on Babu J, hata mimi nimeshangaa hii message inahusiana na nini because I'm surprised." So si hapo Neema akatulia tu like amejam. So nakumbuka Neema aliwapata wakihug. Maybe alikuwa anataka Mark aseme ukweli but Mark hakusema ukweli. So Neema yeye akaamua tu kujitoa hapo aende upstairs. Then Mark akamsimamisha akamwambia, "Come on babe, unisikize tu." Then Neema akamwambia, "Don't you dare baby me." Then hapo sasa si Neema akaenda. So Jojo akamwambia Mark, "You better come out clean." So si Mark yeye ikabidi tu amenyamaza kidogo juu sasa nani atamwamini after all those texts. So si akaamua kutoka. Babu J akamwambia, "Na wewe unaenda wapi Mark, hebu rudi hapa." But Mark yeye alikuwa anatoka, of course anaenda kwa Molly kuchachisha. Tukuje kwa Naomi Sasa mwenye bado ametulia hapo peke yake. Then Amani akafika na kabag. So Naomi akamwambia, "Wow, such a punctual boy. I mean, what do you have for me here?" Then hapo Amani akamwambia, "Your money, 15M in cash, just like you requested." Then hapo Naomi akachukua hiyo bag akafungua. Guess ni nini alipata ndani? Alipata maharagwe. So si akaangalia, then akamuuliza Amani, "What's the meaning of this?" Amani akamwambia, "Ni nini mbaya?" So Naomi akamwambia, "Kitu naona hapa tu ni beans." So hapo Amani akamwambia, "Come on, usiharakishe, hebu angalia vizuri." Then Naomi akaangalia tena haoni pesa, akamwambia Amani, "But sioni pesa hapa." Amani akamwambia, "Because that is your cash." So si Naomi akamwangalia tu Amani. Tumalizie hapo. Have a great time and thank you so much for always being here. Well appreciated.